Ikiwa leo ni siku ya wapendanao duniani, kila ifikapo Februari 14 kila mwaka, watu duniani husherehekea siku ya wapendanao, yani Valentine Day. Hii siku imekuwa tofauti sana kwa msanii Mbosso mara baada ya kuamka na kuandika ujumbe mzito ufuatao kwa aliyekuwa mzazi mwenzake Bosi Martha aliyefariki mwaka jana. Na hapa nasoma kama ilivyoandika. Dear Martha, dunia leo inasherehekea siku ya wapendanao. Watu wana furaha sana huku duniani. Rangi nyekundu na makopakopa mujarabu imetawala sana leo, ila kwangu ipo kinyume sana. Kilichotawala ni sura yako na ya mtoto wetu Ibrahim Mwana Kilungu, na nimeambiwa za chini chini kwa siku hizi anaitwa Josefu. Imani yangu inaniambia huko alipo yupo salama, hivyo basi usiwe na shaka juu ya hilo. La mwisho ni kutoe hofu kuwa kwa sasa nimeacha kulia mzee mwenzangu. Najitahidi kulazimisha furaha japo moyoni na majonzi, na kibaya zaidi nashindwa kuyaanza maisha mapya pasina upepo wako. Kila siku na kuombea na nitazidi kukuombea, roho yako iwe kwenye pepo ya Firdausi inshallah. Pumzika Martha, acha mimi niwasindikize wapendanao kwenye siku ya wapendanao. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kate Ronyo Voicemail.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.